Wakati dirisha linafunguliwa tu mlikuwa tayari mmeanza na Saido Ntibazonkiza na mkasema hivyo, pengine naye maendeleo yake yakoje katika kuhakikisha kwamba anatua KenGold?
Mkae mkao wa kula, kila mchezaji anahitaji kucheza katika kikosi cha klabu ya KenGold. Kila mchezaji anatamani kucheza katika kikosi cha klabu ya KenGold. Kila mchezaji ana wish acheze katika kikosi cha klabu ya KenGold kwa sababu ya aina ya uchezaji, lakini pia malengo, project ya klabu pia. Kwa hiyo hao wote wanazungumza wengi sana, sio Saido peke yake. Anazungumza Kevin Patrick Yondan Cotton, anazungumza Obrey Chola Chirwa, anazungumza Steven Dua na wengine wengi, hata Luis Miquissone pia anazungumza katika kikosi cha klabu ya KenGold. Lakini yote ya yote, tusubiri kwamba mambo yakikaa sawa, huenda mkawaona hao nyota wakitumika katika kikosi cha klabu ya KenGold.
Sasa kwa hali hiyo, mbona kama KenGold inakwenda kuwa ya moto sana?
Lengo kuu sisi tuliwaona wapinzani wetu na sasa tumeamua kufanya kazi, maana taarifa zilikuwa nyingi, manyanyaso yalikuwa mengi, mateso yalikuwa mengi na huzuni ulikuwa mwingi mno, sababu kila ukipita na jezi yako ya klabu ya KenGold watu wanazomea, wanaona kwamba hii klabu sio lolote, sio chochote, lakini tutawaongezea watu ambao mpaka watashangaa kwamba hii ndio KenGold ambayo tumezoea ama sio hii KenGold ambayo tumezoea.